Naenda kusoma katika kitabu cha Habakuki. Habakuki 2, nitasoma mstari mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Ni neno la kufungua. Habakuki 2, nitasoma mstari wake wa kwanza. Inasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaangalia juu ya mnara, ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka nikumbushe neno ambao Habakuki amesema, nabii Habakuki, eti nitasimama kwenye mnara. Haleluya.
Amen.
Yaani atasimama kwenye zamu yake. Yaani atakuwa anaenda hapa pale kumlima, yaani yuko anachunga zamu sasa, aone sasa Bwana atafanya nini juu ya maisha yake. Haleluya.
Amen.
Yawezekana wewe uko hapa, ulishaanza safari lakini hapo kwenye zamu yako. Haleluya. Ulishaanza safari. Habakuki alichukua hatua akasema eti nitasimama kwa zamu yangu, yaani nitakuwa naenda kwa sababu unawezekana uko naomba. Haleluya. Lakini kwa kipindi sasa unapoteza zamu yako.
Amen.
Lakini yeye alisema atasimama, yani aishachukua hatua, anaripoti venye anahitaji kwa Mungu. Akasema sasa nitasimama, yani kuhusu niangalie sasa lenye Bwana atakalolitenda. Ataenda kwenye mnara. Haleluya. Angalie sasa atatenda nini.
Amen.
Yawezekana wewe uko hapa unaomba kila siku, lakini nafika kipindi sasa unakuta unapoteza zamu yako. Unakuta unapoteza zamu yako na kile kitu chochote ambacho umeomba. Unapokuwa kutana sasa, wewe unajua nini unaomba, ushaomba kwa muda mrefu sana lakini haufanikiwi. Kumbe umechukua hatua ya kuanza kuomba lakini ukashinda ku maintain zamu yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo anakuambia eti linda sana ulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Pasije mtu akatwaa taji lako. Haleluya. Kwa sababu ukishareve mwingine anaipeleka.
Amen. Mm.
Lakini ukishasimama kwenye zamu yako, hakuna mtu ambaye anayepeleka zamu yako. Haleluya. Kwa sababu uko ready kwa kila kitu chochote ambacho uko unatafuta, yani uko naangalia.
Amen.
Iko sawa mtu mwenye ambaye umeenda panda shamba, yani kila siku baada ya wiki ngapi unaenda kuchungulia kama je, ile mbegu ambayo nimepanda je ilishaanza kuota? Haleluya.
Amen.
Yaani ni wajibu wetu sasa kuchunga zamu zetu, kuchunga zamu yako. Kusikue mtu ambaye atakuja anakupotosha. Haleluya.
Amen.
Hapa pia nimekwambia kama eti nitasimama kwa zamu yangu, nitaenda kwenye mnara. Yaani anajua mnara tunaweza sema sawa mlima, unasimama kwenye mlima, yaani kile kiko juu, uone kila kitu ambacho kiko mabondeni. Haleluya.
Amen.
Ni wajibu wako sasa, ni wajibu wangu wa kusimama, kila mtu kusimama kwa zamu yake. Kila mtu kusimama kwa zamu yake. Angalie sasa Bwana atafanya nini katika hii mwezi. Bwana atatenda nini katika maisha yako. Watu wengi wameanza safari lakini inafika muda wanapoteza zamu zao. Ni ole kwako ushaanza safari kisha ufike mwisho una lost direction. Haleluya. Mungu atuhurumie sana.
Amen. Mm.
Mungu atuhurumie sana. Sisi kama Wakristo inabidi kama unaanza safari, make sure upite na shimamo, uwakilishe, ufikishe lengo.
Amen. Amen.
Kwa sababu ndio maana Biblia inakuambia eti heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kuna wengi ambao wameanza vizuri lakini wamemaliza vibaya. Ole kwao.
Oh, Roma.
Na ndio maana simama kwenye mnara, waangalie sasa Bwana atafanya nini juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nataka tukumbushane neno kama hili asubuhi ya leo. Acha neno kieleweke na kwangu. Amen.